Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, karibu sana. Hii kipindi hewani ni Sauti ya Chimbo, sehemu pekee ambapo tunaangalia ndugu zetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini wanapata tabu na changamoto nyingi za maisha, tukiamini kwamba hii ni sehemu pekee ambapo wanaweza wakapata msaada. Na leo tumpata bahati ya kumtembelea Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu anaitwa Nathan, ambaye yeye ana matatizo ya miguu. Sasa tuungane naye tusikie ilikuwaje mpaka akapata matatizo, lakini maisha yake kwa ujumla ambayo anaishi mpaka saizi.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Pole sana, pole sana kwa matatizo ambayo yamekupata.
Asante baba.
Pengine watu wangetamani kujua ilikuwaje ukapata hayo matatizo, ulizaliwa hivyo au ni majanga ambayo yalikuja mara baada ya kuzaliwa?
Hapana, sikuzaliwa hivyo, ila tu nilizaliwa vizuri kabisa na nimesoma shule kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Kufika darasa la saba nikafaulu, tukafanya mtihani nikafaulu, nikaenda sekondari. Nimesoma kuanzia form 1 hadi form 2, nikafanya mtihani ule wa form 2 kuingia form 3, ndo ikafunga shule tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani, saa ilikuwa siku ya Ijumaa ile. Siku ya pili Jumamosi ndo nikaondoka pale na babu nyumbani asubuhi sana kama saa 12 hivi, tukaenda mashambani anakolima babu. Sasa babu akaenda kugema ulanzi ule, akaniambia mimi nitanguliage kibandani nikaanze kupuliza moto, tuchemshe chakula, tushuke tena anakolima mashamba kabisa, ndo tuende mashambani kabisa, nikamsaidie na kazi yeye. Sana pita pale njiani pale kilitokea kama kifafa vile, ule moto ulikuwa yani unawaka kwenye majani yale, yani kama kutoka jana uliwaka majani yale kwenye njia, ulipitia mpaka pale njiani pale palikuwa na miti mingi sana, yani ilianguka tu na baridi. Sasa ukaungua moto ule ulikuwa unaungua taratibu taratibu, yakawa majivu yakachanganyikana na yale mikaa yale ya moto yale na yale majivu yale. Sijui kilitokea nini na kwa kulingana kile nani kilitokea, hata mimi nilikuwa sielewi kabisa. Ndo nikaangukia chini, nikaanza kunyoshea miguu ile kwenye moto kule bila kujitambua yani. Akili zilipotea kabisa, na babu anapita pale, nimeshaungua kabisa, hii miguu imevimba kabisa, imevimba kabisa. Ikabidi anivutie pembeni kidogo, aniweke pembeni, akaenda kutafuta watu wakanibebea nani hadi kuja hospitalini tuna kijijini kabisa Milo tunakoendaga nani, kama mtu akiuma tumbo labda kidogo kidogo, ndo tunachukua dawa kule hospitalini kule, wanasaidia na tunatumia na kahela kidogo, na wenyewe tunawasaidia kidogo. Ndo wakanibeba kutoka pale wakanipeleka hospitalini kule. Baada ya kunipeleka hospitalini kule, nafika hospitalini ndo nikalazwa kule, wakanilaza tu kitandani, nikaona nani akili kama kidogo zinarudi rudi, naanza kuangalia vile nani, naanza kuangalia na macho yanarudi. Yeye babu aliniambia macho yaliniambia yaligeuka kabisa, alikuwa meupe bila kujielewa. Ndo nikapata akili zikarudi kidogo, nikalazwa pale nani hospitalini. Hospitali ile ndo wakawa wanashindwa kabisa nani yani kutibu huu mguu. Ndo wakanirudisha nyumbani. Kufika nyumbani ndo kule nyumbani nikakaa siku mbili. Mama alipiga simu kutoka huku Mbeya alikokuwa anakaa huku, si tulikuwa tunalelewa na yeye babu nyumbani,
Wakati mama anapiga simu kutoka huku Mbeya, wakati huo nyinyi mlikuwa mpo sehemu gani? Mlikuwa nje ya Mbeya kwa maana kwamba mlikuwa wapi?
si tulikuwa ndo kijijini kule kwa babu kule, ndo kijijini Njombe kule, Njombe wilaya Ludewa ile kuelekea kwa Wapangwa kule.
Wapi? Okay, Njombe.
Ndo tukaja huku nani, akatuagizia kahela kidogo, na yeye mama kahangaika hangaika huku katuagizia kahela, ndo tukaja huku nani huku
Huku Mbeya kwa ajili ya matibabu, si ndio?
kwa ajili ya matibabu. Ndo kufika huku na yeye mama alijiandaa kidogo, alikopa kopa tu hela kwa watu, ndo Akanipeleka nani rufaa kule. Kufika rufaa kule nikaanza kutibiwa, ndo wakakata nyama hizi za miguuni hizi, wakakata nyama hizi, wakakata nyama hizi, ndo wakatumbua tumbua kidogo, na yale maji yalivyo vimba vimba humu kwenye miguu, sehemu nyingine mmepasuka pasuka, ndo wakabandika nani nyama kwenye miguu humu, ndo nikaanza nani zile nyama. Baada ya kubandika ndo nikaanza nani kupona pona kidogo kidogo yani. Ndo baada ya kupona pona kidogo ndo nani na miguu huku ikaendelea tu nani kuwa vile vile na maji na lala tu yani, wana nani wanaweka vile nani yanakuwa kama yanachimbika mpaka kwenye yani mpaka mfupa ile inaonekana kidogo kidogo, inang'ang'aa kidogo kidogo wanaposafisha kidonda.
Okay. Kwa hiyo ina maana baada ya kufika rufaa walikata baadhi ya nyama kwenye kidonda wakaweka ili kwamba ile hali ya mwanzo iweze kurudi, si ndio? Lakini baadaye haikurudi, ikaendelea tena kuwa vile vile.
Ikaendelea kuwa vile vile, nilikuwa nashindwa tu kutembea nani, ndo wakasema wakamwambia mamangu kusema kwamba wakate nani miguu hii ndo wanipe msaada na wenyewe nani wa magongo yale. Mimi nikakataa, nikasema bora nikafie tu nyumbani. Nilikuwa roho inauma kabisa yani, nilikuwa nakataa kabisa nani mimi. Na ye mama ndo akasema basi nani, tukashindwa na ile hela ya kuendeza nani kununulia dawa kule, ile hela ile ndo ikaisha kabisa, na hela ile ndo akanirudisha huku nyumbani kabisa.
Na mtazamaji, kama ambavyo unamsikia, huyo anaitwa Nathan. Alipata matatizo ya miguu akiwa mkoani Njombe. Alipata kifafa akaanguka. Wakati ameanguka ilikuwa ni porini, kama ambavyo amesema kwamba wakati anahangaika, kwa bahati mbaya miguu yake ilikuwa imeenda kwenye moto pasipo yeye kujua, na mwisho wa siku akawa ameungua miguu yote. Nathan, mpaka saizi kuna uwezekano wa kupona miguu endapo kama tiba ikipatikana, au hakuna uwezekano? Kwa sababu umetuambia kwamba hospitalini walikwambia kuwa ukate miguu, lakini wewe haukukubaliana na hicho kitu. Sasa je, kuna uwezekano wa kupona miguu ukarudi kwenye hali ya kawaida ilivyokuwa mwanzo, au hakuna uwezekano kabisa?
Kule nilivyokataa nani mimi na pesa zimeisha kabisa, ndo wakaniambia nani tu wanirudishe nani nyumbani tu kama wenyewe wanakataa.
Kwa maana hiyo kwamba kuna uwezekano wa miguu kupona endapo kama kiasi cha pesa kinapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo shida ni pesa mpaka saizi.
Mpaka saizi tu ni nani ni pesa ile tu.
Na kwa saizi wewe unafanya shughuli gani?
Mi sina shughuli yoyote tu, na mi tulikuwa ndo tunasaidiana na yeye mama anakoboa kampunga kule, yani kutuliza tuliza maumivu kidogo kidogo, ndo tulikuwa tunapata kahela kale tunaenda kununulia kadawa kidogo, tunaoshea oshea nani vidonda, ila kufika jioni pale nikilala kitandani vinaanza kunani kuuma maumivu, na mchana ikiwa saa 6 ndo yanauma, naingia kulala ndani, ndo nashindwa kabisa yani nani inakuwa dawa nani kama nani imeishia nani kwenye mguu mle.
Baba yuko wapi?
Baba alishafariki, ndo amebaki yeye mama tu.
Aisee, pole sana. Pengine labda kuna msaada wa ndugu yeyote wa karibu ambaye mnaishi naye, ambaye labda mnafahamiana ni ndugu wa karibu, kuna msaada wote ambao unaopata kutoka kwa ndugu wengine?
Wale ndugu yani ilishindikana kabisa nani, hata ndugu zetu kule wamefariki wengi sana yani kusema kuna ndugu hamna kabisa. Na ukiangalia nani wale ndugu zangu wale wanashindwa kabisa yani tunashindwa kabisa yani ndugu zangu wale sio kusema wengi, yani kama mdogo wake wa nani wa babu yule nani yule babu, wengine lakini wameshafariki karibu wameisha wote yani kusema walikuwa wana watoto wengi sana hamna, hawakuwa na watoto wengi sana yani.
Okay, sawa. Vipi kuhusu na jamii ambayo inakuzunguka kwa hapa Mbeya ambako unaishi saizi kwa ajili ya matibabu? Kuna msaada wote ambao ushawahi kupata nje ya familia, kwa maana kwamba watu binafsi?
Msaada wote niliopata hapa nani Mbeya, yani kikaa hapo nje ndo wengine wanapita na yani kama raia wa huku Mbeya, jinsi ninavyowashukuru mimi nani wananiona na vidonda hivi, labda nimekaa hapo naotea kajua kale, ndo nimekaa hapo, ndo na wenyewe wanapita hapo wananionea huruma, wananisaidia labda ka 500, wananiambia kanunuage mboga yako ka 500 yako, labda na mafuta ya kupikia nani upate kunani kula jioni nani ugali.
Sawa. Mtazamaji, huyu ni ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ambaye anapitia matatizo kama haya, na amesema kwamba endapo kama pesa ikipatikana kuna uwezekano wa yeye kupona miguu na akarudi kwenye ile hali yake ya mwanzo kabisa. Unawaambia nini watu ambao wanakuangalia saa hizi kupitia Sauti ya Chimbo Watema Madini TV?
Kwa saizi hivi tu mi sina lolote tu la kuongea, ila tu nawashukuru tu kwa upendo wao.
Okay, sawa. Watema Madini TV tumefika mpaka nyumbani ambapo Nathan amefikia kutoka Njombe, ambapo ni Mbeya, ambako mamake mzazi ndo alikuwa anaishi mpaka hapa, mpaka saizi bado anaishi naye. Na tumemkuta yeye peke yake. Kwa bahati mbaya mama yake ametoka, ameenda kupambana na shughuli za maisha ili maisha yaweze kuendelea. Na sisi kama Watema Madini TV tunafanya utaratibu tuweze kumpata mama yake Nathan, tuongee naye, tujue naye ana lipi la kutuambia. Hii ni Watema Madini TV, sauti ya chimbo, sehemu pekee ambapo tunaongea na ndugu zetu kadha wa kadha ambao wanapitia mazingira magumu, wanapitia majanga, changamoto za maisha na vitu vingine vingi zaidi. Mimi naitwa Jinas Kifaru Mnyama, hii ni Watema Madini TV, sauti ya chimbo. Asante.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, kupitia kipindi cha Chimbo, sauti ya Chimbo, kipindi pekee ambacho kinakuletea binadamu wenzetu ambao wanapitia changamoto nyingi sana za maisha. Baada ya kuongea na Nathan, hatimaye tumefanya jitihada za kumpata mamake mzazi wa Nathan. Tumefika mpaka sehemu yake ya shughuli ambapo anafanya kazi ya kuanika mipunga ili kujipatia 100 200 ambazo aweze kujikwamua yeye kwenye kimaisha, lakini pia mwanaye Nathan aweze kula. Unaweza kujitambulisha, pengine jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Nathan Luoga.
Mariam Nathan. Tumeongea na Nathan, pengine wewe kama mzazi ungetuambia kidogo kwa ufupi, Nathan alizaliwa na matatizo yale ya miguu ama ilikuwaje mpaka anapata matatizo yale?
Alizaliwa vizuri tu, amesoma mpaka la saba mpaka form 1. Ile kufikia form 2 ndo yakamkuta ya matatizo kama ugonjwa wa kifafa na kuanguka na kuungua ile miguu. Ndio hivi maisha yangu ni kuishi hospitalini tu, mara sema kate miguu. Nikawa nimeshindwa, ila walisema toe 500,000. Wakati huo nimesha kama miaka 3 hivi niko tu hospitalini rufaa. Nilivyoshindwa basi nikasema naomba nirudi nyumbani. Endapo nitapata hiyo 500,000 ndo nitarudi huko, ndo tukaishia hivi ndo.
Wakati anapata matatizo hayo ilikuwa ni mwaka gani?
Sawa.
Na ukumbuke. Kwamba ili muweze kupata tiba walisema kwamba muweze kukata miguu. Ni kwamba tiba pekee ni kukata miguu ama kuna uwezekano pia wa kupona miguu endapo kiasi cha pesa kinapatikana?
Pesa zikipatikana kuna uwezekano wa kupona miguu bila kukata.
Ambapo jumla ya gharama ni kiasi gani ili aweze kupona kabisa aje kwenye hali yake ya mwanzo iliyokuwa?
Labda kama milioni 1.
Kama milioni 1. Okay. Maisha yako ni magumu, umesema kwamba huwezi kupata hiyo milioni 1 na ungetamani watu wakusaidie. Kupitia kipindi hichi watu wengi sana wanaangalia na watakusaidia. Na umesema kwamba Nathan alizaliwa akiwa vizuri kabisa, baadaye ndo tatizo la kifafa likamwanza. Mpaka saizi amepona au bado kinamsumbua?
Bado kinamsumbua sana.
Mmejaribu kuangalia labda namna gani ambavyo unaweza ukamtibu ili kisiendelee, kwa sababu kama ikitokea akapona kabisa na bado ana matatizo mengine, huoni kama inaweza ikarudi tena ile hali yake ya mwanzo?
Ndo hapa nahangaikia hichi kifafa, apone kifafa. Endapo kama kifafa akapona, labda hata madonda yale yatatokea. Maana vile anavyozimia anaanguka anajisugua hivi, ndio maana ile madonda yaponi.
Miguu yake yote miwili inaonekana kuwa na matatizo. Aliungua yote kwa wakati mmoja au ilikuwaje?
Hapana, kwa wakati tofauti. Aliungua kwanza ule mguu mmoja, tukakaa Ikonda. Umepona pona ndo kaja kachoma tena wa pili.
Mtazamaji, huyu ni mamake mzazi na Nathan.
Ambavyo unamsikia akielezea jinsi ilivyokuwa, na amesema kwamba wamekaa hospitalini ili kuweza kutibu kabisa tatizo lake takriban kama milioni 1 inatakiwa, lakini awali waliambiwa kuwa watoe shilingi 500,000 ili waweze kukata. Kwa bahati mbaya mama yangu hakuweza kuwa na hiyo pesa. Sisi tunaamini kwamba tunaishi kwenye upendo kama watu ambao ni jamii moja ya Watanzania wa Kiafrika kabisa. Nadhani hii ni njia pekee pia kuangalia na kuguswa namna gani ambavyo unaweza tukamsaidia ndugu yetu Nathan akarejea kwenye hali yake ya mwanzo kama ilivyokuwa. Mama Nathan, kitu gani ambacho ungependa jamii kusaidie kwenye kile ambacho unakipitia sasa, changamoto ambazo unazipitia?
Nisaidie tu apone. Nimeshachoka hata kuuguza.
Pole sana, usilie mama, usilie. Kikweli ni situation ambayo ukishuhudia wazi lazima uwe na moyo mgumu sana kuweza kuivumilia. Lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu, lakini pia Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua ambacho anakifanya. Lakini sisi kama jamii jukumu letu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu, wanajamii wenzetu wanaishi kwenye mazingira ambayo ni safi na wanakuwa na furaha kama watu wengine wanayo. Hii ni Sauti ya Chimbo, sehemu pekee ambayo tunazungumza na ndugu zetu ambao wanapitia majanga mengi zaidi. Mamangu, ni kuache upumzike uendelee na shughuli zako, lakini nakuahidi kupitia kipindi hichi utapata msaada. Ni namba gani ambayo watu wanaweza kukusaidia? Namba ambayo inapatikana hewani muda wote, ili mtu kama akikupigia au kama ni sehemu gani anaweza kukupata ili uweze kupata msaada.
Namba ya simu?
Yes, namba ya simu ambayo mtu anaweza kukupigia kama ni kutuma fedha ama anaweza kukupigia mkaonana pia aweze kuona kile ambacho unakizungumza.
Ni 0762267791.
Unaweza ukairudia tena kwa mara ya pili watu waishike vizuri.
0762267791.
Hiyo namba ambayo nimekutajia ndo namba pekee ambayo unaweza ukawasiliana na mama yake Nathan ambaye ndo mama mzazi na ndo mama mlezi, na jina ambalo limesajiliwa ni Mariam Nathan Luoga. Mimi naitwa Jinas Kifaru Mnyama. Hii ni Sauti ya Chimbo kupitia Watema Madini TV. Asante, endelea kuwa mwanafamilia wa Watema Madini TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Unabonyeza subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa ni mmoja kati ya wanafamilia ambao wanapata hizi habari kwa uhakika zaidi muda wote. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.